Romantic, Mr. Lover Lover. Will you come? Siwezi endelea hapo.
How smart are you out of 100%?
Out of 100.
Yeah.
Let me say 90.
I want you to spell the word pneumonia to the Yeah, to the audience.
Pneumonia. Okay. P N E U.
Ngoja, hebu anza tena. Can you say the Lord's Prayer in Kiswahili?
Eh. Okay. Mungu wetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike duniani kama ulivyo mbinguni. Tusamehe makosa yetu ya kila siku kama unavyowasamehe waliotukosea. Utupe hata nimesahau.
Can you sing the national anthem of Kenya? Stanza ya kwanza tu kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili niimbe ama niseme the Oh, e Mungu nguvu yetu.
Uimbe.
Nimesahau.
E bwana, kumbuka mambo ni kama kawa kama dawa isei chupa limeamka na chai. It's your boy Tony Brown 254 ndani ya Mcreative Show. Tunapiga story gumzo na warembo binti mbalimbali pale ambao wamewaka isei. Kama vipi leo niko na dada amependeza hapa, niko na Rachel. So Rachel, mambo vipi?
Poa sana.
What's talent according to you?
Talent.
Yeah.
Natural gift given by God.
Au sio?
Yeah.
Na njia nyingine ambayo ungetaka kueleza zaidi ya talent haswa ni nini kwa lugha ya Kiswahili?
Kwa lugha ya Kiswahili.
Naam.
Talanta ni najua na English.
Unajua na Kizungu? Waambie tena na Kizungu basi wasikie.
Natural gift given by God that you enjoy doing maybe.
Na kuna watu ambao kuna talanta nje, ungependa kuambia nini? Maanake kuna watu wanakuangalia sasa hivi, ungependa what word can you give to them ambao wanakuangalia sasa hivi?
Yeah, that people should watu wanafaa kutambua talanta zao kwa sababu kulingana na situation venye iko, hujui kama ni masomo itakusaidia ama ni talanta yako itakusaidia kwa maisha ya baadaye.
Kwa hivyo watu wafanyeje?
Watambue talanta zao na wazi practice maybe.
Yeah, inakuwaje watu wangu, kama vipi? It's a boy Tony Brown 254 and this is MCreative Talent Show. Kama vipi nimwambia nitaletea gumzo, yani habari teletele na wana mabinti warembo wanaovutia. Kama vipi unavyoshangaa tuko maeneo gani? Basi tuko Kenya, Nairobi City. Yeah, Nairobi City ambayo ndio capital city ya Kenya. Sasa hivi tuko Kenya National Theatre. Na kando yangu hapa na binti mmoja mrembo tena mzuri, yani alivyopendeza kama unavyomuona isi. Mambo vipi dada?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Rachel.
Rachel.
Yeah,
Mbona leo mbona umevaa barakoa?
nina homa.
Ah, una homa. Pole sana. Basi wajua dawa ya homa, kama unasikia homa, ukienda nyumbani tengeneza maji moto. Chukua sufuria, weka kwenye gesi yako ama kama ni jiko la makaa, weka maji yachemke vizuri, hakikisha umeweka tangawizi imekolea kabisa, imeshika ile tangawizi yenye mvuto kali kabisa. Unaona, alafu tia hata kama ni asali hivi, unaona, alafu tia kwenye kikombe chako ama glasi yako, alafu kunywa. Pia ule mvuke wa moshi unafanya hivi, unaunusia, unasikia fresh, itakusaidia sana. So niambie, lakini unajisikia sikia vipi
Sijui venye nasikia niko tu, niko tu, niko tu.
huko tu yani? Talent yako ni gani?
Maybe kuswim.
Oh, kuogelea. Basic ya kuogelea huwa ni gani? Unajua kuna mtu ambaye anaangalia hapa, maybe talent yako ni kuogelea. How fast are you in swimming?
Nimegundua juzi so siwezi sema nini.
Umegundua juzi kwamba talent yako ni kuogelea. So umekuwa ukiogelea kipindi kirefu sana.
Nilianza tu juzi after nimemaliza shule. Juu wazazi hawangekubali nikiwa shule.
Lakini shuleni kuna kuwaga na courses za kuogelea.
Yetu haikuwa nayo.
Sasa una miezi mingapi kwenye uogeleaji ama una miaka mingapi sasa hii?
Miezi 3.
Miezi 3. Na unajiona ushaiva kabisa, au sio?
Eh,
Kwa hivyo tukiwekea masekunde pale kwenye swimming unaweza kuwa uko shwari kabisa.
naam.
Sasa nikuulize, ushaiimba kwenye shower? In short, have you ever sing in a shower?
Yeah.
What's your best, I mean, what's your best song that you love sing when you're in a shower?
Body to body.
Hebu jaribu kuimba sasa hivi kwenye kamera waone pale.
Sauti yangu ni mbovu.
Unajaribu tu, haina shida. Sauti ni sauti, iwe mbovu iwe mbaya, kama unaimba unaimba tu yani. Asimu kwenye shower unaogelea sasa hivi uimbe nao.
Okay.
Unaweza angalia kwenye kamera pale wanakucheki sasa hivi.
Sawa. Inaitwa Body to Body by Kido. So inaimba. Mr. Romantic, Mr. Lover Lover. Will you come? Siwezi endelea hapo.
Yeah, so talanta yako ni kuogelea. Haya, swali lingine na swali simple sana, hata si gumu. How smart are you out of 100%?
Out of 100.
Yeah.
Let me say 90.
90%.
Yeah.
Haya, if it's 90%, can you say the Lord's Prayer in Kiswahili?
Hey. Okay. Mungu wetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike duniani kama ulivyo mbinguni. Tusamehe makosa yetu ya kila siku kama unavyowasamehe waliotukosea. Utupe hata nimesahau.
Bwana, do you think you know the Lord's Prayer in Kiswahili? Swali moja moto kabisa. Okay, another question. Can you sing the national anthem of Kenya? Stanza ya kwanza tu kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili niimbe ama niseme the word?
Uimbe.
Oh, e Mungu nguvu yetu. Nimesahau. Ngoja. E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, akiwe na ngao na mlinzi, na tukae na uhuru, amani na undugu. Kitu kaa hiyo.
Unaona kumbe unajaribu jaribu huko saa. Haya, umesema majina kamili unaitwa nani?
Rachel.
What's your best Swahili food?
Swahili food biryani.
Wow, unapenda biriani. Have you been to Dar es Salaam, Zanzibar?
Zi.
Lakini ungetamani kwenda.
Naam.
Ah. Safi. Bwana, kama kaa nakwambia tunapiga gumzo hapa na Rachel kuhusu mambo mbalimbali hapa na pale. Yeah, unajua ni binti mmoja ambaye ameweza sana. Yeah, tunamuuliza anatoka maeneo gani hivi? Unatoka maeneo gani?
Kiambu.
Kiambu iko wapi?
Imekaribiana na Nairobi.
Oh, iko Kenya kwa hivyo.
Yeah.
Yeah, anatoka Kiambu. Ungependa kuambia vipi watu wa Kiambu ambao wanakutazama sasa hivi?
Tudumishe amani katika nchi yetu.
Kwani Kiambu kuna vurugu?
According to the current situation sahi kwa nchi. Yeah, tuendelee tu kukaa na amani.
Basi napiga gumzo na Rachel hapa nikimalizia malizia, ambao mambo ni shwari kabisa, tuko katika maeneo ya Kenya National Theatre. So swali la mwisho tukimalizia malizia, Rachel, I want you to spell the word pneumonia to the audience.
Pneumonia. Okay, P N E U
Ngoja, hebu anza tena.
P N E U M O N I A.
Safi. E bwana, sijui kama amepata ama amekosa. Piga comment hapo chini. E bwana, ni kwamba anasema usi give up katika talanta yako, uitambue, uijue ili uweze kuinurture zaidi. But we are here as MCreative Talent Show to empower you. Kama vipi, make sure you subscribe. We'll be right back.